Yes, kama kawaida Gawaza Boy, Gawaza Mohamed, sabuni ya kipande ndio tunaandaa udili nayo leo hii. So kuna malighafi ambazo zinakuwa zinahusika moja kwa moja katika utengenezaji wa hivi vitu. Kwanza kabisa tutakuwa na ndoo yetu hapo chini, vile vile tutakuwa na chupa hii hapa kwa ajili ya kipimo maalum na kadhalika. Kwa hiyo hii ndoo ndo ambayo tutaitumia katika kuchanganyia malighafi zetu. Tutakuwa na caustic soda, tutakuwa na maji tutachanganyia katika ule ndoo. Na hii chupa nimechukua hii kwa kiwango maalum kwa sababu kitu ambacho nataka nifanye ni dilute 0.5 gram ya caustic solution au caustic soda katika maji lita 1.5. Kwa hiyo hii chupa nimechukua hapo na lita 1.5 kama unavyoona hapo, naonyesha kidole hicho, lita 1.5. Kwa hiyo nitatia maji yangu lita 1.5 ndio nitakuja kuingiza katika hicho kitu changu. Kwa hiyo nitapima maji yangu. So kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheck namba zangu za simu hizo hapo 0684863138 au 0718567689 au namba nyingine hii hapa ya Hotel 06 20320597 au ya Vodacom 07432144 na mwisho 16. Kwa YouTube channel yangu Gawaza Brain, kwa Facebook, Instagram unaweza kunipata Mohamed Gawaza. So katika mwendelezo wa video hii hapa sasa tumeshapima maji yetu lita 1.5, tunatia katika chupa humu, kisha unayageuza na mimina katika ndoo yako. Hii ndio ndoo ambayo tutaitumia katika kuchanganyia caustic soda. Kwa hiyo caustic soda tutaipima gram 0.5 au 1 ya 2 au gram 500, yani tuseme tu nusu ndio kiwango ambacho au jina ambalo watu wanalifahamu zaidi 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 zaidi. Then nitakuwa na huu mti huu ni kwa ajili ya kuchanganyia. Kwa hiyo nitatumia huko kuchanganyia hiyo caustic yangu nitakapoitia. Pia nitakuwa na kifaa kingine hiki hapa katika utengenezaji wa hii sabuni leo ya kipande. Nitatumia hii hapa inaitwa sulfonic acid, nitaitumia. Kwa hiyo kwa kuwa ni kiwango kidogo tu nitaitumia kiasi kidogo tu. Nitakuja kufahamisha katika utengenezaji moja kwa moja kwamba katika video ya pili ya video hii nitakufahamisha inatakiwa utumie kiasi gani. Sio usisahau kuni follow Instagram Mohamed Gawaza, kuna mafunzo mengi sana ambayo nakuwa na provide kule kwa kutumia picha, image na kadhalika. Au usisahau kunicheck kupitia Facebook 07 au kwa jina langu hapo Mohamed Gawaza na kadhalika. Pia tunakuwa na hii hapa, hii inaitwa glycerin. Leo nataka nitumie njia ambayo watu wengi sana hawaifahamu katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Watu wameshazoea tu wanatumia caustic, wanatumia mafuta na kingine wanakuja kumalizia na kitu ambacho kinaitwa sodium silicate na glycerin. Sasa leo mimi nataka nitumie mafuta, nitumie caustic solution, nitatumia hii hapa glycerin, nitatumia na sulfonic acid. Siweki perfume wala siweki rangi. Na mwisho mzee baba huyo hapa, hii inaitwa caustic soda. Caustic soda inakuwa na tabia nyingi sana. Almost tabia zake zinakuwa sio nzuri kwa sababu ina tabia ya kuwasha itakapokuangukia, vile vile ina tabia ya kutoboa toboa vitu. Kwa hiyo caustic soda unapoitumia make sure unakuwa makini kabisa, unavaa safety gears, kama unavaa gloves, unavaa mask, unavaa kofia na kitu kingine. Utaona mwenyewe mbele katika hii video kwamba kipi kilitokea baada ya kuchanganya maji yetu, tukachanganya na tukatia caustic soda katika maji. Kipi kilijiri utakuja kufahamu. So unaimimina humo. Kipindi unamimina huku mwingine anakuwa anakoroga. Kwa hiyo unamimina mpaka kufikia kiasi ambacho unakuwa na mind unapenda, alafu mwingine anakuwa anakoroga. Sasa hapo make sure amevaa zile safety gears kwa sababu hii ina tabia ya kuwasha. Make sure amevaa gloves, ina tabia ya kuwa inachoma choma harufu yake. Make sure amevaa maski kwa ajili ya kuepusha ile harufu yake. Kwa hiyo baada ya kutia humo, unachukua mwiko wako utaanza kuchanganya kuelekea upande mmoja. Unakoroga, unakoroga, hapo mvuke unaanza kutoka. Hii ndoo chini itakuwa ina moto sana. Kwa sababu gani? Caustic ina tabia ya kuleta joto la hali ya juu. Kwa hiyo utakoroga ili uje kupooza. Kwa hiyo mkono wako usiguse hivi, geuza hivi mkono wako, afu gusa chini ya ndoo. Ndio utahisi kwamba kweli kinachotoka ni poa. Unaona huo moshi unaanza kutoka hapo. Unaona huo yote kama vile haionekani vizuri, sio mbwembwe mbwembwe hizo, huo ni moshi. Ni moshi wa caustic. Unaona huo wote ni moshi. Nimeweka kidogo, tumeweka magramu 500 katika lita 1.5, lakini moshi wake sasa ukaja kuwa mkubwa mkubwa mkubwa. I say, katika video hizi wengine wananufaika sana na wengine hawanufaiki sana. Kwa hiyo mtu ambaye ananufaika ni yule ambaye anachukulia serious, anaangalia kisha anaenda kufanya kama nilichokifanya mimi hapa. Hizi video tunawapa kwa ajili ya kuna wanaolipia hela wanapata hizi video, lakini kuna wengine huwa Wanalipa pesa lakini bado wanakuwa wanashindwa kufanya hivi vitu. Kwa hiyo kwa information zaidi unaweza kanicheck kwa namba zangu za simu zinazoonekana hapo. I say asante sana. Katika video pili nadhani utaelewa nini kinajiri.